Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Leonard Fabian Msigwa.
Ndio.
Nimetokea Njombe na ni mtumishi wa serikali mstaafu. Nipo hapa si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya binti yangu ambaye nimekuja naye hapa. Alifanya mtihani wa kidato cha pili mwaka 2019 na mimi napostaafu mwaka 2020 ndipo matokeo ya form 2 yalipotoka akiwa na division 1.
Sawa sawa.
Baada ya matokeo hayo binti yangu hajawahi kutulia kakaa darasani. Division 1 hiyo ndio iliyomponza. Amekuwa na maradhi, tumepita katika hospitali mbalimbali, tumepita Muhimbili, tumepita Regency, tumepita Benjamin Mkapa, tumepita Mbeya Rufaa, tumepita Ikonda. Kote tulipata majibu ya aina tofauti. Aliweza hata kuanzishiwa dozi ya TB kwamba na TB akatibiwa akamaliza dozi, hali karudi pale pale.
Ni kama anachanganyikiwa ama ni kwamba hataki shule anakimbia
Ile mara ya kwanza alikuwa anabanwa kifua, ni matatizo hapa na pale, lakini dakika za mwisho hizi sasa, baada ya kuwa tumehangaika hospitali tumeshindwa, na kuja kurudia kwa mahubiri yako ya jana, ulimwengu umejaa manabii wa ajabu. Tulipata taarifa za kuwa na nabii mmoja yupo Iringa, kwamba huyu anaombea tatizo la mapepo, majini na anafanikiwa, watu wanafunguliwa. Nikapata namba zake nikampigia, akanambia kwa maelezo hayo unayonieleza siwezi kukutaka uje, ila tuma nauli, nitakuja mimi pamoja na wazee wa kanisa, kwa sababu kwa maono yangu nimeona jambo lilonalo si la mimi peke yangu, lazima nije na wazee wa kanisa. Nikatuma nauli na kweli akaja, akafanya maombi akiwa nyumbani, akatuambia amekuta binti yangu ana maagano matano. Kwa hiyo ili kuyatoa kila agano 300,000. Kwa hiyo tulipaswa kutoa 1,500,000. Wakati huo mimi sasa nimeshahangaika sana na huyo binti yangu. Kwenye simu nilikuwa na 600,000. Nilazimika mbali ya ile nauli aliyokuwa nayo nikatoa 600,000 nikalipa. Yeye kabla hata hajafika Iringa, binti yangu amedondoka, binti yangu anaruka, anakimbia. Na hata hivi sasa nyumbani kwangu tunalala kama vile tupo magereza, kwa sababu tunafunga kufuli kwenye geti la nje, tunafunga kufuli kwenye mlango wa kuingia ndani ili asitoke.
ili asitoke.
Akitoka ni mbio kwenda makaburini. Na hoja anayokuja kujitokeza nasema Edina hawezi kusoma shule. Edina ni kambi yetu sisi ambayo mapepo tunazaliana. Kwa hiyo kwa vyovyote vile huyu hatuwezi kuruhusu aende shule, na kama itatokea akienda shule huyu atatutesa. Sasa baada ya mahangaiko hayo ya muda mrefu, nikapata taarifa kupitia kwa mtumishi wako ambaye yupo Njombe. Tukaambiwa kuku kuna semina. Kwa hiyo tukafunga safari siku ya Jumatatu kuja.
Ndio.
Baada ya kuwa tumekuja na tumeanza semina, tunapokuja kumaliza ile siku ya kwanza tulikuwa tumekaa hapa na wewe mtumishi ukaja hapo.
Ndio. Upande huu. Ndio.
Binti yangu yakaanza tena mapepo kwamba tulishawaambia Edina hasomi shule.
Ndio.
Ukayakemea, akadondoka. Kutoka pale ameamka mpaka sasa nafahamu vizuri na nina imani ataenda shuleni.
Amen.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Yupo hapa ndio.
Waite na mama yake.
Edina pamoja na mteule wangu Njoni.
Ndio, nakumbuka binti huyu. Juzi tulipomaliza huduma, mwingine alikuwa ameshikiliwa hapa anapambana na watumishi, alafu alikuwa anapiga kelele naye anashikiliwa pale. Nikaja mpaka pale nikamwombea.
Ndiye huyo.
Ndio.
Naamini kufika kwenye nyumba hii ninarudi Njombe nikiwa na nguvu na naamini anaenda shule.
Amen. Father.
Mama, jina lako nani?
Naitwa Tausi Leonard Msigwa.
Amen. Na binti anaitwa
Edina Leonard Msigwa.
Edina. Edina, baba anasema ulikuwa unafanya vizuri shuleni, unapata division 1. Kutoka hapo shida ikaanza.
Ndio.
Unakumbuka hivyo?
Ndio.
Nataka nikuhakikishie baba, kwa sababu umekula gharama na umeona mateso, umejifunza juu ya watumishi feki wengine.
I want to assure you,
Nataka nikuambie, sio kila mtumishi ni feki, wako watumishi wa kweli.
because Because you took all your cost to come here and you've seen the word of God, what it say.
Amina.
I want to tell you that is true servants of God.
Binti yako huyu
This daughter of yours,
haitakaa irudi tena hiyo shida.
the situation will never come back.
Elina, unataka urudi shule kabisa?
Ndio.
Na utasoma kwa bidii.
Edina, do you want to go back to school? Ndio.
Ufahamu wako hautavurugwa. Hiyo ni nguvu ya kichawi tu. Waliona wivu watu wengine, wakasema basi tumfunge mtoto wa fulani. Nataka nikubariki.
School. I want to bless you.
Baba, ninambariki mtoto huyu.
Father, I bless this daughter.
Tazama, amecheleweshwa masomo yake leo, alingekuwa kidato kingine cha juu. Umemfungua juzi kwa utukufu wako,
You deliver her the day before for your glory.
na haya ndiyo matendo yako makuu.
And these are your bigger things that you do for us.
Nambariki binti huyu, namfunika na damu yako iliyomwagika msalabani.
I bless this daughter. I cross.
Kutoka sasa nafungua milango ya kimbingu kulindwa na yeye. Linde atokapo na ingiapo.
Protect her as she go in and out.
Achilia alama yako ya uungu wako juu yake Bwana, maadui wasimkaribie usiku wala mchana,
Put your mark as God for the enemy to do not approach her day and night.
wala kusiwepo na malipizi.
And let no vengeance happen to her.
Ninakubariki ukawe juu.
I bless you. Be up.
Nafungua milango ya elimu yako.
I open the doors of education.
Utakuwa faraja kwa wazazi wako, na utakuwa juu siku zote.
You're going to be the comfort of your family. And you're going to be elevated always in Jesus' name.
Jesus. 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 Kutoka sasa binti huyu sio mlaaniwa tena,
From this moment, this lady is no longer in curse, but are blessed.
bali mbarikiwa. Nimeshambariki.
I've blessed her.
Kila laana haiko kwake tena.
Every curse, it will never torment her.
Nimekubariki mwanangu.
I've blessed you, daughter.